East Side Podcast hapa. Welcome. Yeah, to another episode. Leta mbogi tupige riba. Yeah, we back again. Ni aje director?
Fit sana, inakuwaje?
Niko bie.
Kabisa.
Sina mambo, kwa sawa?
Niko sawa, niko best, siwezi complain.
Piga. Hapo sawa, hapo sawa.
Ah,
Wase endeleeni kusubscribe hapo, like, comment, tuta get back.
tumefika, tunakam, eh?
Tunakaa.
Tunasonga.
Tuko nini? 3700 subscribers, 37 strong.
So hakuna haja ya kuwatch kama huja subscribe.
Na
Mbona mtunyime?
Subscribe up.
Mbona mtunyime subscription?
Subscribe ini jamaa.
Yeah man, ndo tuone itakuwaje, sio?
Sasa hizi video zimefika 50 plus na shuku 50 plus.
Yeah, 50 videos, eh? Ah, that's good.
Yeah. Subscribe hapa, comment, get back. Acha leo tupige pige story. Tuone ni aje, tuanzie na michezo. Jana maboys.
Yeah. Jana jo Harambee Stars big up, tulikuwa tumechambua hiyo game before ianze.
Manze.
Yeah, na vijana wamefanya mambo yao, as we speak they are millionaires, eh?
Yeah, yake ya nani?
Yeah, so they won.
Hapo hivyo kila msee mita yake.
Yeah, walipiga kazi safi.
Na ile nini ya kwanza ilikuwa ni offside, si walifungwa?
Nini? Yeah.
DRC walikuwa wamefunga, alafu wasiseme ati tuliwaibia tena.
Yeah.
Ilikuwa ni offside.
Yeah, walikuwa washaanza kuigiza.
Na sasa hadi tuna VAR.
By the way walikuwa so confident that watatuchapa. Nilicheki msee mmoja hapo akisema ni aje Wakenya jo tukiwachapa msituchachie, unajua mkubali tu hii ni game. So walikuwa tuna hiyo confidence iko juu sana tu, but Harambee Stars ni nani wakafanya mambo yao.
Hadi ni game. Kia nani?
Uboy anaitwa Austin, eh?
Austin hapo piga.
Yeah, Austin, big up mazee.
By the way, vile hata niko na chikio akipiga pass, chikiboi wa kwanza, wa pili akampigia.
Yeah.
So niko na ni kama alikuwa anataka kuipass, kina tena acha nidunge.
Yeah.
Na ni extra minute, kina ndani.
First half ilikuwa first half, 45 plus 2. Yeah, ndo walieka.
Na boys walijaribu.
Yeah.
Hawa watu waanze kutayarisha hiyo do. Wasilete mchezo, waanze kutayarisha hiyo do.
Aanze kuweka ndo. Niliona Kasipul pia ametokezea hapo akawapiga punch punch.
500.
500 shillings, 500 shillings to be precise.
Enyewe. Hiyo ni yake.
Hiyo ni yake. Yeah.
Sikuwa pia yako kwa budget.
So yeah, iko fiti.
Lakini hiyo ni fiti. Haya maboys.
Game next watakuwa wanacheza on Sunday na Morocco 15:00 hours. Yeah, acha tuone.
Next Sunday, eh?
Yeah. Actually, nikicheki nimeangalia angalia hizo pool zote and I think this is the tough one. It's the group of death, yeah.
So next Sunday ni Morocco na Kenya.
Noma. Yeah, so next Sunday watacheza na Morocco.
Tutawapiga.
Yeah.
Tunaona wanacheza wapi Nyayo? I think watashinda kizichenji.
Nyayo. Yeah.
Hapo tunapiga Morocco pia, watu wa buy ticket tuijaze.
Wapiga.
Saa hizi si tuzibuy, waache unini.
Yeah. By the way, ulicheck hiyo story, kuna vile kulikuwa na so many empty seats despite the claims that the tickets were sold out.
Ko sold out.
So hatujui nani walibuy hizo ticket then wakakosa kwenda for the games. I don't know.
Yeah, ni hao politicians.
Yeah. Wewe mwenyewe ukibuy ticket huwezi kosa kwenda game.
Nashuku. Siwezi kosa.
So maybe someone alibuy then akapea random people then akakosa kushow up.
Siwezi kosa. Na hivi mimi sijabuy tiko, mnapeana bure.
We don't know, but yeah, kulikuwa na hizo, yeah.
Nitaona, nitachukua, yes, but at the end of the day maybe nicheki, acha niende job.
Yeah. Ama tiku inaweza pewa msee yuko interested, naona. Wewe unabuy unapatia msee yuko interested. Kuna ule ako interested anataka kubuy for themselves but wanaend up kumiss hizo ticket.
Miss hizo tickets.
So yeah, but
Na nyinyi mmezibuy ti mnapeana.
So ilikuwa hivyo.
Ndio ilikuwa mbaya.
Pia Karen Nyamu.
Ndio ile ilitokea hapo.
Yeah, alikuwa hapo, alikuwa anataka kupitia kwa hiyo nini ya president. Kuna security agents hapo alimkatia akamwambia hiyo.
Vita huko.
Anajaribu kuambia mimi ni VIP in my country, anaambiwa hakuna kitu kama hiyo.
Pia nani Isaac Mwaura?
Alikuwa na Isaac Mwaura, Karen Nyamu na alikuwa wase watatu. Yeah, they were denied access.
Hizo ni za ovyo.
Yeah, hizo ni za ovyo.
Wapite na huko. Endeni mng'ang'ane huko kwa magate.
Yeah.
Alafu Morocco pia walipiga na 2-0.
Yeah, Morocco pia walichapa.
Walijaribu, maboy hapo pia waling'ang'ana. Hapo, lakini raundi nyingine wajue itakuwa rahisi.
Haitakuwa rahisi against the Stars, yeah.
Itakuwa rahisi hapa.
Yeah.
Hawa tunawatoa wa kwanza.
With hiyo home support na feel Harambee Stars wanaweza fanya fiti.
Vijana watapiga watu.
Yeah. Hiyo atmosphere manze, mkipata support wasee pale tu wanachant majina zenu inakuanga fiti.
By the way, hiyo energy yote kufeed hiyo energy.
Cheki. Naweza uliza Arsenal wakikuja Anfield vile wao feel, eh? Yeah.
Anfield inakwanga environment ingine wagwan sana.
Oh. Niko fitia kupiga bola.
Yeah, so iko fiti.
Yeah.
Let's capitalize that home ground advantage. Yeah.
Tutakuwa tunapeleka pia na rada vile zinaenda. Sasa tucheki international hapa na pale ma transfers.
So matransfers vile tulisema ziko tu polepole.
Yeah.
Kuna huyu jamaa anaitwa Thomas Partey, ni midfielder amechezea Arsenal last season. Tunaona atakuwa na join Villarreal on a free agent.
Okay. Villarreal. Hiyo ni kumaanisha
Yeah, kumaanisha contract yake imeisha na Arsenal na haja renew.
hiyo either one of the parties hajarenew. Either yeye ama Arsenal.
Yeah. So anaenda kama free agent, ni midfielder, ni hatari, jamaa ako sawa tu.
Oh.
Yeah.
Ako BA.
Ako poa, ako poa. So Villarreal inacheza La Liga, hiyo ni Spanish top league.
Okay. Yeah, so Villarreal iko pia fiti huko.
Yeah. Eh, sio wabaya.
La Liga.
I think wao ucheze hapa 5 6 hapo.
Ah, ko top 10.
Waga page 1 kama Man U wa page 2.
Acheze 15 huko. Okay. Eh, manze.
So pia tukicheki kwenye transfers, jana tulisema story ya Son kutoka Tottenham.
Eh.
So pia Tottenham wamesign jamaa anaitwa Joao Palhinha, ni midfielder from Bayern Munich. So atakuwa anachezea Tottenham next season. Last season walikuwa vibaya.
Ah.
I think that's why wanajaribu strengthen kikosi.
Ah, okay. Ametoka hapo jamaa?
Bayern Munich alikuwa anachezea Bayern Munich, yeah.
Oh, Bayern.
I think ni Portuguese, yeah.
Ah, okay. Portuguese.
Yeah.
Ah, okay. So round hii pia tunaweza ona new faces, new tactics.
Yeah. Yeah, new faces, new tactics, yeah.
Vile zinaenda. But then jana tulikuwa tunasema msimu gani? Soyako sijui nile anaitwa nani? Jamaa ana move mwenye Man U na Newcastle anamtaka.
Mwenye yeah, Man U na Newcastle wanang'ang'ania, yeah, naitwa Sesko anachezea Leipzig, hiyo ni ya Germany, Bundesliga pia iko sawa.
Benjamin Sesko.
I think ilimaliza top 4 last season, watakuwa wanapiga Champions League.
Okay.
So yeah, both clubs are still trying to win his signature, so wacha tuone nani wataenda kumsign.
Ah. Cheki na ni nani?
Yeah, tutakuwa tunachanua bogi hapa.
Yes. So hapo ni player choose team anataka.
Yeah, sometimes yeah, so unacheki kama Isak ameshakoma akasema Liverpool ndio destination.
Na mado Liverpool.
But hapa pia inaweza kuwa hii ni tempting.
So whatever you do.
Okay, Man U is a big club in terms of history. Iko na history big kushinda Newcastle, but currently form yao iko vibaya. Na Newcastle walitupwa nje kumaliza top 4.
No, but huu wako top 10 hapo.
But wako, yeah, wako I think number 6, 5 ama 6, so watakuwa wanacheza Europa.
Yeah, ah, so ni choose.
So player anaweza choose kucheza Europa cause Man U tu atakuwa anapiga ligi na hizo domestic cups hapo.
So anaweza choose Newcastle tu.
Juu wali lose finali ya Europa, wange win wangeingia direct Champions League. Yeah, kuna kwanga na hiyo rule, mkiwin Europa mnapata spot, but I think kuna playoff.
Ah, okay. Unaingia direct.
Yeah.
Ah, cha tucheki vile itaenda. So tuwa keep updated hapo.
Yeah, man.
Vile matransfer zinaenda pia za mtaa vile CHAN inaendelea.
Yeah. Na kuna nini wanaacha, kuna hii story about bodyguard wa Messi.
Keep it locked. Oh, uh-huh. Ah,
Amekuwa akichachisha sana, ni hatari sana kucapture maintruder akiingia grao.
Ah, mafans
Mafans wenye wanataka maybe autograph ya Messi, picha nini nini.
ama kapicha.
So yeah, amekuwa tu ako na speed, hiyo speed yake inasaidia kuwa capture, but imeleta issues cause sometimes unaona game inaendelea, ana invade, yeah, ana invade pitch, so amekuwa sidelined like kwa stands.
Aha. Unacheki bodyguard ndio huyo. Tena kuna msee.
Unajua before anakwanga tu kwa sideline kama coach, but sahii kuna vile amekuwa huko kwa stands, but juzi ameingia game ikiendelea, kuna game ilikuwa inachezwa, then Messi alikuwa na argument na the opposing player, then the guy akaingia ndani, so ameban completely.
Also wako na huko. Shit. So huyu hata ako intruder, huyu alikuwa tu ni player wa opponent.
Nani ni player, opponent, so yeah, so yeah, ameingia hapo akaanza kusukuma sukuma ma player the opponents, so imeleta issues.
Na ni vile huyu happen umeniingia mbaya nini nini.
Kuna vile amekuwa banned na maybe anaweza sijui.
Oh, yeah.
Anyway, amechora job na Messi, but kisheria za football sijui ya hiyo body na govern football US inaitwaje.
By the way, si fiti. Ya ufai msee afai kuinter.
Yeah, kuna vile wanaweza mban completely asikuwa anaingia kwa
Tukisema kila msee ni star kuja na bodyguard wake atafanya kazi aje?
Exactly. Itakuwa noma.
Then nakopia hao wengine ni maplayers. Kuna wase wengine 22, 21. Na hiyo msee wako peke yake ndio tu anaingia kwa grao.
So ikakuwa hivyo.
Inakuwa ni tricky.
Yeah, wacha tuone itakuwa inaendaje story yake, tutakuwa tunaifuatilia.
So currently ako suspended asiingie huko ndani.
And here we go. Kuna deal imeivana tu saa hii. Yeah, Al Hilal. No, ni Al Ahli ni ya Saudi Arabia, wamesign jamaa anaitwa Enzo Millot from Stuttgart.
Al Ahli.
Yeah, Stuttgart ni ya German.
Stuttgart ni ya La Liga au German.
Pia iko sawa. I think ilikuwa man top 5 ama top 6, iliingia top 6. Yeah, last season. So Saudi.
Anaingia pande ya Saudi.
Yeah.
Siku hizi wasisi wanaingiza jo. Lakini watu waende mafutani. Wanakuja hiyo pesa ya mafuta.
So ina mafutani.
So anyway guys, subscribe hapo.
Keep it locked.
Like, comment, get back. See you on the next one. Inside. Yeah.
Peace out.